Dalili ya kuwa kila ambalo hakulifanya Mtume alifanya. Tumepanda juu kidogo, eh? Hakuna. Tunajua sunna ni vitu vingapi? Qaulun au fi'lun au taqrirun, sio? Hiyo ndio sunna. Fi'lun au qaulun au taqrir, ni maneno ya Mtume au ni kitendo cha Mtume au ni Mtume aone jambo, ndio sunna. Hakuna ya kuwa au tarkun. Atarku laysa bihujjatin fi shar'ina la yaktadhi salban au ijaba. Hakuna masala Mtume amewacha basi jambo hili halifai, basi kula maharage pia itakuwa haifai. Kula maharage, mtu ukimwambia hivyo aweza kukwambia bid'a katika ibada. Je, kula ni ibada? Si ibada? Wacha kula mpaka ufe, utaingia peponi au motoni? Umeacha ibada. Kwa hivyo pia kula ni ibada. Kuvaa jinsi bid'a, kwa sababu Mtume hakuvaa jinsi. Kwa ni ibada. Je, kuvaa nguo ni ibada? Si ibada? Kwa hivyo hakuna masala ya kuwa Mtume hakufanya hilo basi ni bid'a, hilo ni upotevu. Hakuna. Sasa bid'a ni ipi? Bid'a ni kitendo ambacho kimehalifu amri ya Mtume au makatazo ya Mtume. Hii ndio taarifu bid'a kwa ufupi. Bid'a ni kitu ambacho kimehalifu amri ya Mtume au kimehalifu makatazo ya Mtume. Mtume amekwambia fanya hili jambo, ukafanya kinyume, hapo wewe utakuwa ni mubtadi. Tena liwe ni suala limewekewa, limepangiliwa katika ujubu. Lakini katika jambo la sunna, sunna ni yuthabu fa'iluhu wala yuaqabu tarikuhu. Kwa hivyo hata katika sunna ukitofanya ile sunna huambiwi wewe ni mubtadi, kwa sababu si jambo la lazima. Tumeelewa? Kwa hivyo kutofanywa na Mtume au kutofanywa na masahaba au na wale khairul quruni si dalili ya kwamba jambo halifai. Lakini je, aweza mtu akashindana sana, je, mnayo dalili ya kufaa? Naam, tuambia maulidi ni taa na kila taa ni ibada, na tuna dalili kutoka kwa Mtume Muhammad. Dalili kutoka kwa Mtume, naam. Hadithi iliyopokewa na Imam An-Nasai, Imam Ahmad bin Hanbal na At-Tabarani, yasema kharaja Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam ala halaqatin min ashabi, Mtume alitoka akakutana na mzunguko wa masahaba zake. Ada za Waarabu mara nyingi wakikaa kuzungumza wakitengeneza dori hivi, ndio hiyo halaka. Na kama kuna mzungumzaji rasmi huweko katikati pale. Lakini hiyo halaka hata hivi yetu hii sasa yaitwa halaka, ni mkusanyiko wa watu waliokaa pamoja. Mtume aliyetoka akaona masahaba zake wamekaa. Mtume akawaambia, ma ajlasakum, ni kitu gani kilichowafanya nyinyi mkae hapa? Wale wakamwambia, jalasna na'budullah, tumeketi hapa tumwabudu Mwenyezi Mungu, wa nahmaduhu ala ma hadana lidinihi, na tumhimidi Mwenyezi Mungu kwa kutuongoza katika dini yake. Wa bima manna Allahu alaina bika, na kwa ile neema ya Mwenyezi Mungu aliyotuneemesha kwako wewe Muhammad. Hapa ndio kwenye maulidi. Wamekaa hao walikuwa wakimtaja Mwenyezi Mungu, wakimshukuru Mwenyezi Mungu, wakileta istighfar kwa Mwenyezi Mungu, na kwa wakifanya nini? Wakimtaja Mtume Muhammad, wakitaja neema ya Mwenyezi Mungu alioneemesha wao kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo hapa hii ni hadithi sarih ya kufaa watu kukaa, kujumuika, kumtaja Mtume Muhammad. Haya ndiyo maulidi. Mtume baada ya kuambiwa hivyo akawaambia, Allahi ma ajlasakum illa hadha, kweli nyinyi hamukukaa ila kwa haya mambo matatu. Wakamwambia naam, hatukukaa kwa ajili ila kwa ajili ya mambo haya. Akamwambia, lam astahlifkum tuhmatan lakum, mimi sikuapisha kwa kuwa nimewatuhumu haya mlioniambia kuwa si kweli, walakin nimewapisha kwa sababu atani Jibril, Jibril amenijia, fa akhbarani anna Allaha yubahi bikumul malaika, malaika amenijia akanipasha habari ya kuwa yeye ajifakhiri mbele ya malaika kwa kikao chenu hiki mlichokaa.
Sallu ala nabi.
Tumekaa kwa ajili ya mtume hapa au tukukaa? Mwenyezi Mungu ajifakhiri mbele ya malaika. Kuna watu makeresho huko wamekaa kwa ajili ya kumtaja Mtume Muhammad. Na hadithi hii ni sahihi. Hata huyo shekhe wao Albani mwenyewe amesema ni sahihi. Kwa hivyo tunashaka tena ya kubabaishwa ya kuwa maulidi hayafai. Kwa hivyo kufaa kwa maulidi kuko wazi kabisa. Tuje tuingie katika haya masala mengine.